Wakaja wengine, wakaja Nadir Haroub Cannavaro na mastaa wengine kutoka kisiwa chenye marashi ya karafuu.
Muda.
Casemiro, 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 Casemiro,
Kamera. Hivi ndo alikuwa nani? Nani? Alikuwa KMM au
Wapi? Kimataifa.
ndo akawa anasema mchezaji wa Azam.
Abdul Nasir, njoo njoo mwanangu.
Alikuwa Azam eh. Sasa akaja Yanga.
Mchome.
Takriban miaka 40 iliyopita, jirani na hapa uwanja wa Uhuru, bado dakika chache mpira kuisha, Young Africans tukiwa nyuma dhidi ya El Merreikh kwenye Kagame Cup, wakati ule ikiitwa klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati.
Ya mapema leo.
Yuko kijana wa Kimakonde mfupi akasawazisha goli zote mbili, marehemu Charles Hilary Nkwanga. Baada ya goli la pili alimwita Sure Boy mwanaye, namleta hapa, namleta hapa, namleta hapa, namleta hapa, namleta hapa, namleta Sure Boy Junior, njoo.
Aka jamani kadingi haka. Oh, dingi huyo. Ah, dingi
Chu, chu, wewe
Yaani kusikia mdingi kweli. Yaani inawezekana Yanga huyu ndio mchezaji mkubwa kuliko wote.
Muda nani?
Kude. Alikuwa sasa hivi. Ashaacha.
Lala chini.
Dynamo, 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 engineer midfielder, engineer midfielder, Kiki wa Kiki, Mudathir baba na kukalia chini, Mudathir Yahya, Mudathir, Mudathir, muda, muda, muda.
Yaani huyo hapo msimu ndio mkubwa.
Ila wachezaji wa Yanga kwenye outfit kwenye kodi wanakolea sana wengi. Wanakolea sana.
Kwanza msimu huu kwenye tamasha nazungumzia.
Kwenye tamasha yani outfit zao
Msimu huu ndo wamevaa tofauti. Msimu uliopita wakati kama basi
Yaani outfit si ni heshima yake kwa wachezaji wanaobadilika.
Mashallah, ana futi 2 na nusu,
Sasa angalia tamasha kuna
Basi kama hivyo wamevaa tracker wote.
lakini ana uwezo mkubwa, maarifa makubwa kichwani.
wote sio wengine pesi wengine
Basi pesa zingine haziendani.
Hata mtu
bora tu angevaa
Alituokoa huyu kwenye fainali FA Arusha, kijana mdogo, mchezaji wa kwanza wa Yanga toka Iyumbwe kuishi Buza, Dennis Nkane, njoo mwanangu.
Huu mfumo yule kocha wa Barcelona aliukataa. Ndio maana sasa wachezaji wote wa Barcelona wote kama ni watavaa track, ni track wote. Mpango kila mmoja anajiambia anakuja na nguo zake anazotaka. Akawaambia mimi sitaki.
Farid Musa Maliki, njoo mwanangu, njoo.
Nani Barcelona?
Unajua msimu ndio wamevaa matamasha
Let's hatari hiyo, hatari hiyo.
Kwamba
karibu matamasha yote yaliyopita wamevaa. Sasa
Faridi kumbe bado yupo, nilijua mkataba wake umeisha.
Mdogo wangu hapo waliovaa pezi wote Waswahili.
Wote
Hakuna international player ambaye anaweza kavaa suruali kwenye event ya kutambulisha. Faridi anaiokoaga Yanga kwenye michezo migumu huyu.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, unaona Yanga ilivyo
Lakini watu wa Majoto bwana.
unajua sasa huko nje ya dirisha kama tuache.
na hadhi na Uzanzibari.
Tunamleta
Yaani
mshuhudie kijana mwingine wa Kizanzibari, Sheikhan
nani?
Yanga nako kuna Wazanzibari.
Sheikhan.
Naweza kama timu yenye Wazanzibari wengi kwa kweli. Salama.
Wallahi ile mechi ilinikuta nje ya nchi, lakini nikawa naifuatilia kupitia Azam Max.
Kesho wanapangana Zanzibar washenzi.
Siku nilikuwa na ahadi zangu za kimjini mjini nilizivunja.
Muhimu.
Kuna mtoto anaitwa FN Chikola, FN Chikola kutoka Tabora United alitunyima raha. Njoo wewe baba mdogo, njoo, njoo haraka.
Au mpuuzi. Nilisahau ile mechi. Kila tatu moja.
Alitesa huyu jamaa.
Alafu siku nilikuwa nimebeti sasa. Yanga peke yake akaribu Yanga. Alibaki peke yake Yanga, nikampa ashinde. Tatu. Nikaweka 15,000 Tanzania. Nilitaka kukimbia. Kila nikibonyeza cash out inagoma. Kila nikaja kukubali dakika 70.
Walipeleka ofa yao, Waarabu wakaiangalia,
Kwa sababu nilikuwa natamani ile 180,000. Ikaja 95.
halafu akaulizwa mchezaji, kuna ofa mbili hapa,
Nilichukua chache. Natoa tu Yanga kaongeza watu wengine.
Uko semi wote.
Ah.
unachagua ipi? Akajibu ile timu iliyovaa njano na kijani, Bella Conte, Bella Conte, Guinea International, Bella Conte, Bella Conte, be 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 be.
Ila Fadlu huyu mchezaji alikuwa anamtaka sana maana nakumbuka alifanya mpaka ile video nini ile. Aliongea mpaka na wakala wa nini wa huyu jamaa.
Niona
Pesa, changamoto ilikuwa ni pesa. Huyu jamaa alikuwa yuko tayari kujiunga na timu kabla Mo, unajua Mo alikuwa ameruhusiwa kutoa pesa. Alikuwa yuko tayari kabisa.
Nikitaja jina la kwanza mnamalizia jina la pili. Nikitaja jina lake la kwanza malizieni jina la pili. Jirani yetu, shemeji yetu, mwenzetu, Duke, Duke. Wananchi sijasikia Duke.
Shangilia nini?
Ah.
Ametokea Singida United, anacheza kutokea pembeni. Edmund, Edmund John, Edmund, njoo, njoo, njoo mwanangu, unakuwa umekuja timu kubwa la nchi.
Bora asa a bini madogo. Bini madogo. Ase bora bora asa a bini a. Naiona mzee wa
Ameshacheza mataifa mengi, anatoka katika jiji la Jamaa au Jameni, vile utakavyo.
Jamaica.
Chadian International Celestine.
Tukamuuliza,
Au Mzize.
unatupa zawadi gani kutokea Mali? Naomba huyu kwa heshima ya kaka yake waliyekuwa naye Stade Malien amtamke mwenyewe. Djigui Diarra, tamka jina la mchezaji wa Mali.
Kouma.
Ndio, kabisa.
Hello. Ana jina kubwa, anatoka nchi kubwa kisoka Afrika. Naambiwa mtaa aliyozaliwa yeye ndiye aliyeishi Yaya Toure. Du du du, wote mnamalizia Dumbia, sawa? Du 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 du.
Nakuja kwa mwamba.
Alikuwa tunaenda.
Wacha hiyo nyimbo wewe DJ.
Tumefata nyie, tumetoka mbali sana, tumefata na chui.
Mfalme, mwana mfalme, Prince wote du. Top scorer, MVP ligi ya Zambia 2023 2024, nimwite jezi namba 9 kama Mayele, Congolese Ani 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 ah, ah.
Wafalme wakiitwa wanatakiwa ukae kitako. Pia Maxi, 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 Maxi Mpia
Pasta kama pasta.
Au waliambizana ni wachezaji wa international wavae World Cup.
Messi amevaa Swahili. Ehe.
aje, nauliza aje, aje,
Sasa baki wawili tu au? Mzize na Pacome.
aje.
Au kuna mwingine?
Ila ughalibu jeuri sana na Hersi wamekataa dola milioni. Clement, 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 Clement.
Pacome lazima awe benchi. Pacome lazima atamaliza kama benchi.
Ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Huyu siye tunajua tulipomtoa.
Eh, Malaika.
Achaneni na porojo. Clement ni mwananchi, kalelewa na wananchi. Sawa, msiache kuambia ukweli, msiache. Clement, Yanga yako hawa wananchi hawa 60,000 wanaokupiga makelele wanakupenda, wanataka ufunge mwaka huu na uwe top scorer.
Wanamsubiri Clement anamfuata.